Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nakusubiri, naona kimya. Kulikoni?
Hmm?
Nakusubiri, naona kimya, umekaa tu unawaza.
Unataka kwenda? Yaani sielewi kwa nini na hofu moyoni mwangu.
Kwa nini?
Sijui.
Sasa unawezaje kuweka hofu kwa kitu ambacho wewe unaona itakuwaje?
Sijui, Mungu ndo anajua. Labda nikuombe kitu. Na nikuombe twende wote. Kweli, kwa sababu naamini tukifika pale na hekima zako nini, by the way hawakujui. Kwa hiyo naamini ukiongea na hekima ambazo Mungu amekukirimia itakuwa ni rahisi wao kunielewa.
Sawa, ni wazo zuri, lakini wale waumini niliwaahidi kufika mapema tu kwa ajili ya kuongoza yale maombi. Sasa sijajua kama tukio hilo litachukua muda gani.
Sidhani kama tutachukua muda mrefu, ingawa anything can happen, lakini nadhani mimi nikuombe baba, dakika chache tu, fanya kwa ajili yangu.
Okay. Sema unafurahi tu mkiona mimi baba mchungaji nipo karibu.
Bora umesema hivyo. At least nikiwa nakuona hivi nitakuwa nasikia amani.
Ya, sawa basi haina shida. Mimi nafikiri tufanye hivyo, lakini tujitahidi angalau tumalize kwa wakati. Ili niweze kuwahi kwa wale waumini nisiwakwaze tena.
Sawa, haina shida.
Si jambo jema wakasema tena mtumishi imekuwaje tumekubaliana muda fulani alafu na yeye amechelewa.
Nakuelewa.
Haya, twende.
Tajitahidi. Aya, sawa.
Vipi tena bwana?
Hmm?
Unatafuta nini?
Natafuta cheni yangu. Hapo haipo.
Ya namna gani?
Ile hivi.
Sio zile ziko kwenye gari?
Kuna cheni ziko kwenye gari?
Niliona mbili, kama mbili si tatu.
Wow, this is magnificent. Hapo ni kwako?
Kidogo, sio sana.
Hey, ni pazuri sana.
Nashukuru.
Nimepapenda hapa. Afa nije nilale hapa siku mbili siku tatu.
Babangu atakuua, kwangu atakuua wewe, shauri yako.
Ulipataje hii nyumba?
Hii nyumba anko wangu alikuwa anaishi hapa, alikuwa amepanga, then baada ya hapo mwenyewe akawa anaiuza, kwa hiyo tukainunua, saizi tunaimiliki sisi.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes anko wangu anakuwa gepo, siku nyingine, lakini kwa sasa hivi hayupo, anaishi kwenye nyumba nyingine ya brother wangu.
Wow, that's nice. Wow, that's nice. I love it. Actually, nimependa sana.
Asante.
But mi pia I know nimekuwa busy na mama.
Niambie tu kwamba umeoa hapa.
Ah, come on. No, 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 no. Sijaoa and honestly nimekuwa too busy with my biashara up and down and I would not lie to you, I was in Kenya most of the times, sikupata muda kuja huku na pia kuna mambo mengi tu yalitokea upande wa mapenzi and all that, but right now, Diana, I'm here to stay. Mimi nimekuja Tanzania kwa biashara na pia
Nini?
wewe Diana.
Unajua sasa hizi ni mapema sana kuanza kuniibia. Ehe, aya, niambie.
Sasa nakuibia, but I've just thought about it na nimeona I just need you, Diana, and I need only to settle with you. And I'm serious and I'm sitaki uongo tena, sitaki ya mara sijui Ethan, sijui nini.
Ah, kati yangu mimi na wewe nani alikuwa muongo?
Yani all I'm saying is I want us to start like a fresh start.
Aha. Ehe, hicho ndo ulichokuwa umekiacha. Kwamba to start fresh, lakini usianze kuniambia kwamba sijui uongo, sijui Ethan, sijui wewe ulinivuruga, mimi nilikuvuruga. Kwa hiyo tulivurugana. Kwa hiyo saa hizi tujue kwamba tunapanga nini, maisha yanakuaje na vitu kama hivyo.
Yeah, exactly. Na hivyo nataka tukae chini, tupange maisha, tupange biashara, tupange life on a different perspective right now. If you're ready, that is.
Ho, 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 ho. I'm ready. Mbona kama vile ukutegemea.
For real, yeah?
Anyway, jisikia huko nyumbani, ngoja kwanza nipeleke haya maviatu na manini, then nijue tunaandaa kama ni juice, kama ni chakula na nini, hivyo.
Okay. Okay.
Jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
Okay?
Si niko nyumbani ama?
Yani hapo ruksa kufanya kila kitu unachojisikia.
Yeah, wow. It's quite a nice place anyway.
Oh yes, nakuja. Subiri kidogo. Karibu.
Surprise!
Wewe, rudi, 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 rudi. Rudi. Unakwenda wapi?
Hebu kwanza ushaacha drama au bado unanichezea picha?
Picha la nini? No, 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 Brenda, kaa mbali kabisa na mimi. Kaa mbali na mimi Brenda. Maana nimeshagundua kwamba wewe ni hatari kwa afya yangu. Kaa mbali.
Robert, hivi yaani hujanikumbuka, hujanimiss?
Nikumisi kwa kipi? Nikumisi kwa kipi Brenda?
Nimetoka huko na amani zangu na furaha zangu na kuja kutafuta mpenzi wangu tena hapa nani.
Mimi sina amani. Mimi sina amani kabisa Brenda. Nikwambie sasa. Mimi sina amani kabisa na sijui kwanza hapa umepajuaje?
Sasa Robert, subiri kwanza, don't panic.
Hapa umepajuaje?
Hivi unavyohisi wewe ulivyo wewe na umaarufu wako huu wote, mimi sipajue kwako.
Umeanzaanzaje?
Na utoto wa mjini wote huu nilionao mimi sipajue kwako.
Kwa hiyo umenitafuta kimjini mjini.
Vibaya sana, yani mpaka nafika hapa na uhakika 100% uko ndani na nimeambiwa utokagi, ukitoka tu mara moja ndio maana nimekuja straight.
Sawa. Sasa kama ndivyo, mimi mambo ya kimjini mjini nimeachana nayo. Nimeachana nayo kabisa. Hapa nilipo Brenda, ulisababisha matatizo makubwa sana kwangu mimi na kwa familia yangu.
Robert, yalishapita hayo.
Pita, yamepitaje? Umevuruga ndoa yangu, umevuruga familia yangu. Mimi kwenye familia yangu naonekana ni kituko, naonekana ni mpuzi, sina akili pamoja na usomi wangu wote kwa sababu yako wewe.
Kabla hujaendelea, nyumba yako nzuri, nimependa, yani pazuri.
Wewe penda, endelea kupenda nyumba, penda kila kitu, lakini mimi sipendi tena. Sikupendi tena Brenda. Uliyoyafanya kwangu yametosha.
Robert, are you serious?
Serious. I'm very serious. Sikiliza, labda ulikuwa hujui ulichokisababisha. Una habari kwamba mimi nilifikishwa mahakamani na mke wangu kwa sababu yako wewe? Una habari kwamba ndoa yangu imevunjika kwa sababu yako wewe? Una habari kwamba familia yangu imesambaratika kwa sababu yako wewe? Hayo ni matatu tu kati ya 1000 ambayo umesababisha wewe Brenda kwenye maisha yangu. Mpaka nimekuja kurenti hapa ili niweze kupunguza stress.
Robert, ndio maana nimekuja, nimekutafuta.
Wewe ili iweje?
I'm here again, please. Nimekuja ndio maana nimekutafuta mwenyewe Robert, sijasubiri wewe mpaka unitafute.
Ili unijaze ma stress tena, sio?
No.
Sitaki tena stress.
Robert, please. Mimi sijaja kwa nia hiyo Robert, nimekuja, yani nimekuta. Hivi unajua jinsi ambavyo mimi nimehangaika mpaka kukupata?
Geuka uende Brenda. Nimechoka. Katika umri huu nilionao, nilihitaji kabinti kadogo na kazuri kama wewe.
Si ndio maana Hapa.
Ili uweze mimi kushusha pressure yangu, kushusha stress zangu, lakini badala yake wewe unapandisha.
Robert, please. Yaani ndio maana nimekutafuta, nimekuja, sasa ni watu wazima Robert, please.
Sitaki kuwa chizi katika umri huu. Sitaki kuwa kichaa katika umri huu. Kamaliza ukichaa wako huko na vichaa wenzako. Brenda, nenda.
Robert, kwa leo unanifukuza mie kama mbwa kweli hivi?
Brenda, ondoka. Sikutaki. Sitaki tena kabisa. Kama ulishindwa kutumia nafasi niliyokupa, imetosha.
Robert, please. Ila Robert.
Shuai. Kuniua mapema kabisa mimi na umri huu nimeshachoka, nimeshakuwa mtu mzima. Nimetafuta kabinti kadogo nikajua katatulia, katakuwa kazuri, katanipetipeti, katanipunguzisha stress mzee wa Dar es Salaam, kumbe ndio unanitia mapresha pumbavu.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri, karibuni.
Asante, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za leo?
Nzuri sana. Nyinyi ndio akina nani? Poleni kukuuliza.
Mimi ni mamake Diana.
Wow, mamake Diana.
Yeah, sijui.
Ah, shikamoo mama. Shikamoo.
Marahaba mzima.
Salama sana.
Sijui yupo?
Yeah, yupo ndani. Yupo ndani kidogo. Yeah.
Mwambie nahitaji kumuona.
Okay. Okay, sawa sana.
Asante.
Plus pole, sijakwambia mimi ndo mpenzi wake Diana.
Okay. Nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Okay.
Karibu.
Pole lakini haja niambia yeye ni.
Yeah, ni mume wangu. By the way ni mchungaji.
Oh, wow.
Yeah. Mm-hmm.
Karibu kanisani kwetu.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Amen. Unatakiwa ukilitaja unalitaja kutoka moyoni.
It's true. Kweli, kweli.
Na ukaribie kanisani kweli.
Kweli, kweli. Asante.
Yeah.
Wacha niwaitie dakika moja.
Haya,
Okay.
Okay, asante.
asante.
Ready?
Mimi siwezi kukaa bila wewe kuniambia.
Aya.
Haya.
Ah, samahani, anakuja dakika moja.
Okay, sawa, haina shida.
Okay. Mama.
Mm.
Kumbe mzuri kama mtoto wako. Yeah. There she is. Dana, wazazi wako wamekuja.
Niwasaidie nini?
Ha? Nini mbaya? Mbona una
Niachie mimi. Niwasaidie nini?
Diana mama. By the way, nimekuja, nataka tuongee kila kitu ambacho kilitokea. Mimi na wewe nataka tuzungumze ili tuweze kukimaliza. Kwa hiyo hauna sababu ya kuwa na hizo attitude unazozionyesha.
Okay.
Mm.
Umekuja nyumbani kwangu bado unanipangia utaratibu wa mudi ambao mimi natakiwa kuwa nayo.
Diana.
Nafikiri kulikuwa kuna jambo moja. Binadamu mwenzio anapokukosea wakati mwingine unatakiwa umrudie Mungu, jaribu kuitunza ile hasira ulionayo, kwa sababu kuna wakati unaweza ukakosewa na binadamu, lakini kuna wakati pia unaweza ukapokea.
Yeah.
Wewe, yani wewe leo nakuweka kiporo. Siku nyingine nitakupasha alafu ndo nitakula. Leo nitadili na huyu, sijui ni nani. Umemtoa wapi kwanza huyu?
Diana, huyu babako.
Lui, nimekwambia naomba niachie mimi. Hii issue iliyokuwepo hapa mimi ndo naweza kuimudu. Kwa niachie mimi. Huyo ni nani uliomleta?
Diana, that's why nimekuacha miaka yote hiyo ili kwamba uweze kukaa chini, ujifikirie hivyo vitu vyote hasira ulizokuwa nazo maybe ziishe. That's why leo nimeamua tu nikufuate. By the way, baada ya kuachana pale, mi am born again na huyu ni mume wangu. Kwa hiyo
Solume.
hivyo nimeokoka.
Mhm.
Kwa hiyo
Diana, kwenye maisha kila siku watu tunakosea. Umenielewa? Hata wewe kuna wakati utafika utakosea, na ndio maana kila siku tunaambiwa samehe 7 mara 70. Ipo siku na wewe unaweza ukamkosea mtu, umenielewa? Nakubali nina vitu vyangu ambavyo mimi sikuwa sawa na wewe, lakini sikupanga mimi. Umenielewa? That's why nimetaka tukae mimi na wewe chini. Ikiwezekana hata wawili tu. Inawezekana Lui akatupisha na mtumishi hapo wa Mungu akatupisha, tukakaa mimi na wewe. Na nimemchukua mume wangu ili tuje tukae tuzungumze, maybe kuna kitu kinaweza kikatokea.
Ni hivi. Sawa.
Labda nijaribu
Ni hivi, ni hivi. Sawa?
unapotafuta amani ya Bwana, unapotafuta amani kwenye familia, usijaribu kumweka mtumishi wa Mungu pembeni ili utafute amani.
Ni hivi. Kwa utumishi wa Mungu upi ambao wewe uliokuwa nao?
Amani
Hebu nisikilizeni. Hizo ngonjera zenu na hizo drama zenu ambazo leo mmekaa huko nyumbani kwenu mkajipika, mje nyumbani kwangu kuniletea wala sizihitaji.
Diana.
Lui, tuheshimiane. Sawa? Sihitaji kuwa na wewe wala sihitaji uwepo wako kwenye maisha yangu. Kama ulikuwa unajua mimi ni wa muhimu, usingenitelekeza kule ulikoniacha. Sawa? Sikusamei leo duniani wala kesho ahera kwa Mungu. Upo? Na wala sihitaji wa ndugu na umama kama na mama kama wewe. Sawa? Kwa hiyo kwa heshima tu na taadhima ambayo ninayo kwa sababu leo nina mgeni nyumbani kwangu, naomba mfanye muende.
Diana, siwezi kukulazimisha, lakini kikubwa nitaka ujue tu nini kilitokea. Alafu then
Sihitaji kujua wala kinisaidie. Yaani kwamba haukuwepo nilisurvive. Nitashindwa kusurvive sasa hivi na utu uzima huu ndugu yangu. Wala sihitaji kuwa na mama. Kwangu mimi wewe ulishaga kufa. Sawa? Yaani ulishaga kufa na nilishaga kuzika. Si umenielewa? Kwa hiyo ili tusiendelee kuvunjiana heshima na huyo kibiriti ngoma uliyembeba unayemwita wewe mume wako na nisiwavunjie heshima, naomba mfanye muende. Sihitaji kuwa na mama, sihitaji kuwa na baba, naweza nikaishi mwenyewe. Jamani, nendeni.
Una hakika huyu ndio mwanayo kweli huyu?
Ehe.
Kigan, naomba uniache.
Naomba muende. Au kuna kingine mnahitaji? Kuna msaada mnahitaji kutoka kwangu? Maana mimi sitoi misaada hapa Floso Ijumaa.
Diana, unataka maybe niseme kitu gani kikubwa ili uweze kunielewa?
Oho, najitahidi kwa mstaarabu ujue. Najitahidi kwa mstaarabu, najitahidi kuzificha hisia zangu, najitahidi kuwa na heshima. At least hata kidogo tu lobakia kwa sababu ni mtu mzima umenipita umri. Fanyeni muende.
Umewahi kumuuliza babako kwa nini nilikuacha?
Jamani, naongea Kiswahili alafu ni lugha ya taifa. Nendeni, mimi sihitaji kujua. Yaani hamna mnachonisaidia kwenye maisha yangu. Si mwende. Undugu unalazimishwa. Eti undugu ulazimishwa, wala mimi sina shida na ndugu unavyoniona hapa. Fanyeni mwende. Ndio ninachokiomba. Kwani shida iko wapi jamani? Aya. Naomba mnitolee nzi.
Bwana, nafikiri tutafute muda mwafaka wa kuja kuzungumza naye tena.
Kigan, mwache. Mwache azungumze vyote. Mwache azungumze apate relief.
Ano.
Mwache.
Mama, beba vyako. Mwende. Jamani, mbona naongea Kiswahili? Ondokeni, mimi sihitaji kuwaona. Ni kipi ambacho naongea hapo ambacho tuelewani?
Lakini
Naomba mwende.
Lakini nafikiri tunakosa nguvu ya kuondoka kwa sababu wanasema
Hivi mimi sina hata kitu, yani labda ni wapasulie.
No, Diana.
Jamani, nendeni, nendeni.
No, Diana.
liwezekalo kufanyika leo mbele za Mungu lisingoje kesho.
Lui, naomba niache. Naomba niache.
Ndio maana tuko tunajaribu kutafuta amani hapa.
Naomba mwende. Nimekwambia wewe sidili na leo na wewe leo. Wewe ni kiporo changu. Siku nikijisikia kukipasha, nitakipasha alafu nitakula. Nendeni. Na mkoba wako usisahau, usije ukawa umekuja kuniwekea uchawi bure.
Oh, Jesus.
Jesus, unamjua wewe? Unamjua anafananaje? Naomba siku nyingine usio unaingiza watu nyumbani kwangu ambao huwajui pasipo mimi mwenyewe kujua.
Lakini Diana, wow.
Bado tu. Niambie.
Shukuru Mungu niko salama tu.
Bado tu unaendelea kuwazawaza kwa nini?
Labda niseme kuna vitu vingi sana vimenifanya nisiwe na amani kabisa siku hii ya leo.
Kwa nini?
Nimsikia Diana pale anasema amekuweka kiporo. Kwa nini amekuweka kiporo?
Kiporo? Nafikiri haya tuyaache tu kwa sababu ni moja kati ya yale mambo ambayo yalishapitaga, mambo ya kazi zangu zile. Silishakwambia.
Ulimfanya nini?
Ye Diana. Hapana mama mchungaji, tuache. Tuache kwa sababu ni mambo ambayo yameshapita, si vyema sana kujadili jambo ambalo lilishapita. Na tulishahama huko kwenye ulimwengu huo wa kishetani. Tuko kwenye ulimwengu mpya kabisa, ulimwengu wa Mungu. Huko tulishahama.
Mume wangu, ni heri wewe ukaniambia kuliko yeye akaja kuniambia. Wakati anakuja kuniambia, ni bora mimi nikawa najua kila kitu kuliko hivi ambavyo unanipeleka kushoto unanipeleka kulia. Ni kweli vishapita. Hata kama umewahi labda yani sijui nitumie Kiswahili gani ambacho ni rahisi, labda mmewahi kuwa kwenye mahusiano, niambie, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita.
No. Hapana, hilo halijawahi kutokea na lingeshatokea toka tu siku ile nilivyofahamu kwamba yule ni mtoto wako. Ningeshakwambia. Halijawahi kutokea. Kwa hiyo amini kwamba jambo lililojitokeza ni changamoto tu za maisha haya. Unajua kazi zetu zile mpaka nafikiri tulishazungumza kule. Wewe tuyache tu. Tuyache, sio mambo ya kuyajadili. Sawa sawa. Naamini una hofu ya Mungu.
Kuwa na hofu ya Mungu ni kitu kizuri sana, lakini ni vizuri kukijua kitu na ukajua na kivaa vipi. Lakini ukiniambia tuyaache tu, ninabaki niko njia panda ambapo mimi kama mimi sijielewi. By the way, yeye pale kakwambia kwamba anakuweka kipolo. Umenielewa? Tumekuja wewe unaenda kanisani, mimi narudi nyumbani, umenyamaza kimya kwenye gari.
Shakira, Shakira, Shakira mke wangu, unatamani kufahamu nini?
Hujasema chochote. Ni bora uniambie
Unatamani kufahamu nini?
kilichotokea kati yako wewe na yeye.
Sio muda mwafaka kuyazungumza hayo. Nimeshakwambia kwamba tuyaache, ni mambo ambayo yameshapita. Sasa usifikie sehemu ukaanza Ano, usifanye hivyo.
Nahitaji kupumzika.
Sawa sawa.
Uliniomba nafasi nikakupa. Nikadhani ungefanya kitu kama binti mwenye akili, uliyesoma, unayejielewa, lakini ukayachezea maisha. Hivi unafahamu kuwa bahati haiji mara mbili?
Please, Robert, naomba ya kwangu irudi mara mbili.
Alinitelekeza nikiwa mtoto mchanga. Sidhani hata kama nilikuwa nina mwezi au hata na sijui hata nilikuwa na umri gani wakati ananitelekeza.
Nyinyi wote wawili mmeshakubali kwamba mmeacha yale yote ya kidunia?